Tumeshaona tamthilia nyingi, kazi nyingi ambazo zinaendelea katika channels mbalimbali za television pamoja na maradio, lakini huyu Lamata ni muandaji wa tamthilia ya Jua Kali, na leo bwana tunamzungumzia Lamata kwa namna fulani hivi ambapo ni kama pongezi ama tuzo yetu kwenda kwa Lamata jinsi ambavyo amekuwa akijitahidi katika kazi yake ambayo amekuwa akiifanya. Of course ni mtoto wa kike kama mnavyoona, lakini pia ndiye ambaye ana direct tamthilia ya Jua Kali na kuiongoza pia na kuwaongoza watu ili waweze kutengeneza kitu kizuri. Lakini sasa kitu kingine ambacho mimi nampendea sana Lamata ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye mcheshi, sio mkali, ni mtu poa, lakini pia yuko karibu sana na wasanii wake. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba ana upendo sana mno, na nahisi hata wasanii wa pale Jua Kali pamoja na crew nzima inaishi kwa amani sana kutokana na the way ambavyo Lamata mwenyewe ameamua kuishi na wasanii wake. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo Lamata huwaga anayafanya ili kuweza kudumisha mahusiano yake yeye pamoja na wafanyakazi wenzake wanaounda hiyo tamthilia ya Jua Kali. Kwa mfano, hii ilikuwa ni sikukuu ya Christmas. Lamata aliandaa package za zawadi na kukabidhi timu nzima ya Jua Kali. Na hii si mara ya kwanza Lamata kufanya hivi. Lamata huwaga anafanya almost katika sikukuu zote, yani zile holidays amekuwa akiwapatia zawadi wafanyakazi ambao wanaunda crew nzima ya Jua Kali, ikiwa ni pamoja na waigizaji, makameramani, maeditor na watu wengine wengi. Na unakuta wengine hata wako kwenye crew kwa wakati huo, pengine walikuwepo awali. Kwa mfano mmemwona Mutra hapo ambapo kwa sasa hivi hayupo kwenye Jua Kali, na alikuwa kwenye tamthilia gani nyingine ya Lamata sikumbuki vizuri, lakini naye pia amekuwepo katika hiyo sherehe. Nadhani waga anaalika watu wengine bwana. So watu wamepewa zawadi zao hapo. Hiyo inamaanisha kwamba Lamata ana upendo na kila mmoja ambaye amekuwa akifanya naye kazi. Unajua ili ufanye kazi nzuri ni lazima uwe na team, na Lamata amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajali sana teamwork yao. Si kila mtu anaweza kufanya kitu ambacho anafanya Lamata, ni tofauti. Pengine ni kwa sababu ni mwanamke, unajua. Na kama mnavyoelewa kwamba wanawake wanakuwa na moyo wa huruma, moyo wa upendo, ndicho ambacho Lamata anakifanya. Mara nyingi Lamata amekuwa akitoka na mfano akienda sehemu basi huaga anachukua timu yake nzima ya Jua Kali wakiwa katika dress code ambayo inafanana na wanaenda pamoja wakiwa wameambatana kwa upendo kabisa. Hivi ushamuona director gani anafanya vitu kama hivi? Hii ilikuwa ni siku ya tuzo na alihakikisha kabisa anaenda na watu wake wakiwa wamependeza pamoja, bwana, wakiwa wamefuatana bila kuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Kila mmoja anakuwa amesimama katika nafasi yake, na hii inafanya kila mtu afeel kwamba yuko home, afeel kwamba na yeye ana thamani, kwa sababu kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda ukajikuta wewe ndio unatengwa, wewe ndio unafanywa kama uko peke yako hivi, kama huna thamani hivi, lakini sio kwa Lamata. Lamata hili swala bwana anastahili pongezi sana, na nadhani madirekta wengine nao pia wajifunze jinsi ya kuweza kuishi na wasanii wao. Unajua msanii akikupenda wewe director wake akahisi ama akaona kwamba huna roho mbaya, hata kazi yako ataifanya vizuri. Sasa kutokana na hilo ndio ambalo limemfanya Lamata aweze kupata hii tuzo ya Young CEO Awards Africa. Sasa huyu ni CEO wa Lamata Village, ambapo hiyo ni production kubwa kwa ajili ya uandaaji wa tamthilia ya Jua Kali, na yeye ndo amekuwa kiongozi. Sasa amepewa hii tuzo kwa sababu na wao pia wameweza kuona mchango wa Lamata katika kitu ambacho anakifanya. Wameona jinsi ambavyo anaishi na timu yake. Unajua hivi vitu bwana vinapo happen vinaonekana. Yaani wewe unaonekana tu kwamba ni kiongozi bora. Lazima watu watajua tu, lakini ukiwa na roho mbaya pia basi watu hawaachi kuambizana na wakaambiana kwamba bwana yule director ni hatari, ana roho mbaya, roho chafu. So taarifa zako pia zinaweza zikasambaa vile vile. Sasa hapa pia aliandaa mwenyewe siku yake fulani hivi, na kwenye caption ameandika siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwetu Jua Kali Family, kwani tulipata nafasi ya kupika, kuandaa na kushare lunch na baadhi ya Watanzania wenzetu kwenye maeneo kadhaa ya jiji letu. Tunawashukuru watu wote waliokubali na kukipokea kile Mungu alichotujalia. Mungu awabariki wote. Sasa mnaona jinsi ambavyo anasambaza upendo. Hii ilikuwa ni katika kile kipindi cha Christmas. Aliandaa chakula na kuita baadhi ya Watanzania wengine. Bwana akawapatia chakula. Mwanzo tulikuwa tunaona Lamata alikuwa anaandaa chakula kama hivi, halafu alikuwa wanakula pale pale kwenye Kwenye village yake, kwa sababu ana village yake mwenyewe. Kuna nyumba imepangwa kwa ajili tu ya production na kazi za Jua Kali pamoja na kazi zote zinazohusiana na Lamata. Sasa hapa ilikuwa zinapakiwa package kwa ajili ya watu kupelekewa chakula. Sasa kwa nini huyu mtu jamani tusimpe maua yake? Why not? Lamata kwa hili bwana, ubarikiwe. Unajua unaweza ukashangaa mbona huyu mtu ana mafanikio sana, lakini hujui nyuma yake anafanya nini, hujui nyuma yake ana yeye mwenyewe anakuwaje baraka kwa watu. Umeona, walipita mtaani wakagawa chakula kama hivyo, mabodaboda wakapewa chakula, na chakula kimepikwa na wasanii wa Jua Kali na kikagawiwa na wasanii wa Jua Kali. Imagine unapita tu mtaani unakutana na superstar na kupatia chakula. Eh bwana, huyo ni Lamata, ni kazi ya Lamata hiyo. I hope hiyo pia ni idea ya Lamata, kwa sababu Lamata ndio mtu ambaye akikaaga uaga anawaza tu kufurahisha watu wengine. Na watu kama Lamata, I'm sorry to say this, but watu kama Lamata uaga wanaumizwaga sana. Wanaumizwaga sana na watu. I don't know why. Yani watu wenye roho nzuri mara nyingi ndio waga wanapata maumivu kweli kweli yani. Utashangaa mbona mimi nafanya mema lakini nalipwa mabaya, ndivyo ambavyo inakuaga. So ilikuwa ni siku nzuri sana, walipita mitaani kama hivyo, wakagawa chakula, watu wakapiga selfie, ni baraka kiukweli. Unajua mtu anapokula chakula chako ama unapomsaidia kwa namna moja ama nyingine, ama unapompa zawadi, kuna baraka ambazo anakumwagia, na zile baraka basi za kufika, kwa sababu ni kweli umetenda mema kwake, au sio? Kwa kifupi, acha tumpongeze Lamata kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya, na tuwakilisha vizuri sana watoto wa kike katika industry hii ambayo ameichagua akiwa kama kiongozi.
Maana yake mimi na wewe tumemalizana. Mimi nimeshindwa, nimeshindwa, nimenyosha mikono juu. Thomas nini? Usiniite jina langu na nisikusikie maishani mwangu kabisa. Wewe kama mpenzi wangu ulionitendea.
Thomas King'ang'a na yeye yuko vizuri. Basi sawa bwana, pongezi nyingi sana ziende kwa timu nzima ya Jua Kali, lakini pia pongezi nyingi pia zimwendee dada yetu, kwa sababu Lamata sio mkubwa jamani. Yaani Lamata na Kajala umri wao unalingana lingana tu, msibabaishwe na huu mwili. Lamata bado sana huyu. Kwa hiyo kila la heri kwao, na naamini kabisa kwamba sasa hivi inaenda kufanyika kitu kizuri zaidi baada ya Lamata kuahidi kwamba anakuja na story ambayo kila mmoja ataifurahia. Yuko jikoni anapika hiyo story, ama anaendelea pia kuirekodi ama kushuti hiyo story. Kwa hiyo jiandaeni tu, kwa sababu ya leo sio ya jana bwana we. Basi sawa guys, mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Till next time, bye bye.